Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Mtazamaji, naweza nikasema huu ni mwezi wa majonzi makubwa, ama hakika huu mwaka tumeanza kwa vifo vingi sana. Tumeanza na msanii wa muziki Godzilla, lakini baada ya Godzilla haikuishia hapo. Baada ya kumzika Godzilla, ambapo tukapata taarifa nyingine tena baadaye, baada kama mwezi hivi au siku kadhaa kupita, tukapata msiba mwingine kutoka kwa aliyekuwa mkurugenzi na mzalishaji wa vipindi pale Clouds Media ambaye ni Ruge Mutahaba. Lakini mbali na Ruge Mutahaba, siku chache tu baada ya kumzika Ruge Mutahaba, tukapata taarifa zingine za msiba ambazo zimetokea leo hii kuhusiana na kifo cha aliyekuwa mtangazaji wa Clouds ambaye alikuwa anatangaza katika kipindi cha Jahazi ambaye ni Ephraim Kibonde. Hakika huu mwezi, hakika tumekuwa na mwaka ambayo tumeanza kwa kusindikiza watu ambao ni maarufu sana. Binafsi nimeumia kwa hii misiba yote, lakini alichokiweza kukiposti huyu mwanadada msanii wa muziki Lady Jaydee, ambapo alikuwa kimya katika msiba wa Ruge Mutahaba, alikuwa hata akiposti akisema kwamba akiandika tu message na kubadili baadhi ya status zake katika social media na kuandika I don't care, kitu ambacho kilikuwa ni tofauti kwa sababu Lady Jaydee alikuwa na vita kidogo na walitofautiana kidogo kibiashara kati ya Ruge Mutahaba na yeye mwenyewe binafsi Lady Jaydee. Lakini baadaye kwa sasa hivi tena baada ya msiba ambao tumeupata wa mtangazaji, alikuwa mtangazaji lakini pia ni MC, alikuwa MC ambaye ni Ephraim Kibonde. Ameweza kuandika maneno mazito ambayo yeye ameguswa sana. Nafikiri si kwamba ameguswa tu katika huu msiba wa Ephraim Kibonde, bali hata msiba wa Ruge Mutahaba, na kama aliweza mpaka kuandika kuposti kwamba I don't care, ina maana huu msiba aliweza kuguswa kabisa. Kwa hiyo nanukuu kama jinsi alivyoweza kuandika haya maneno, amesema hili ni jambo zito kwa watu wenye ukaribu na Ephraim Kibonde. Tunakaa, tunakunywa, tunacheka, siku nyingine mmoja wetu anatwaliwa. Mwenyezi Mungu wa rehema ukawafariji watoto, ndugu, jamaa na marafiki kwa pamoja kwa pigo hili. Tunashukuru kwa kila jambo. RIP my brother, kaandika shemeji, akimaanisha shemeji yake kwa aliyekuwa mume wake ambaye ni mtangazaji pia wa Jahazi, ambaye anajulikana kwa jina G Habash. Lakini mbali na hapo aliweza kuposti pia mshumaa akiandika RIP Ephraim Kibonde. Hakika ni msiba ambayo imetugusa sana kwa pamoja wa Tanzania wote. Basi tuzidi kumpumzisha, tuzidi kuwaombea na tuendelee kumpumzisha ndugu yetu Ephraim Kibonde kwa wakati huu, na tuzidi kuombea familia na ndugu na jamaa, tuzidi kwa kipindi hiki chenye majonzi makubwa. Na asante, ulikuwa na mimi Amsadat, na usisite pia kusubscribe na pia kulike kama na kushare na jamaa zako na hivi ili waweze kupata taarifa kama hizi za msiba ambao ambao umetupata kwa sasa hivi. Asante, bye bye.